Naam, kwa wale wapenzi wa soka, wapenzi wa Vumbua TV, leo tuko katika soka na kama kawaida tunaelekea katika wiki la amsha amsha katika ligi yetu ya Bongo. Tunazungumzia mechi ya watani wa jadi katika soka letu, yani soka la kisiasa. Hapa tunazungumzia Simba na Yanga, na leo Vumbua TV inakuletea rekodi, yani jumla ya rekodi ya Simba na Yanga, matokeo yake toka mwaka 2000 mpaka sasa mwaka 2019. Naam, bila kupoteza muda tunaelekea katika mechi ya kwanza iliyofanyika Juni 25 mwaka 2000 ambapo mwenyeji alikuwa ni Simba, walicheza na Yanga. Matokeo yalikuwa ni 2-1 ambapo wafungaji alikuwa ni Steven Mapunda Garincha, nadhani watu tunamkumbuka enzi hizo. Goli lilipatikana katika dakika ya 59 na 72. Yanga alikuwa Idi Moshi, naam, dakika ya 4 tu. Agosti, mechi ya pili ilikuwa Agosti 5 mwaka 2000 ambapo Yanga walikuwa wenyeji wakimkaribisha mnyama mkali kutoka polini, yani tunazungumzia Simba. Hapa matokeo yalikuwa ni 2-0, yani meza ilipinduka. Yanga walishinda magoli mawili, mfungaji akiwa Idi Moshi. Naam, dakika ya 37 na 47 alifunga mabao hayo akitoka kwenye fungate ya ndoa yake. Yani hii ndio utamu wa ligi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Naam, mwaka uliofuata Septemba 1, 2001 ambapo Simba alikuwa mwenyeji na Yanga, Simba alishinda goli moja, mfungaji akiwa Joseph Kaniki Gorota mwili nyumba, nadhani watu tunamkumbuka kipindi hicho, dakika ya 76. Naam, Septemba 30 mwaka 2001 Simba na Yanga walitoka goli 1-1 ambapo mfungaji alikuwa vile vile Joseph Kaniki Gorota dakika ya 65 na Yanga alikuwa ni Sekilojo Chambua dakika ya 96. Naam, tunaendelea. Mechi ilichezwa uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza Agosti 18 mwaka 2002. Simba na Yanga walitoka 1-1, wafungaji wakiwa Madaraka Selemani mzee wa Kiminyio, alikuwa anacheza akiwa na miaka karibia 40, vijana wa sasa miaka 30 tu anaonekana ni mzee. Yanga alifunga Sekilojo Chambua, hii ilikuwa ni penalty dakika ya 89. Novemba 10 mwaka 2002 Simba na Yanga walitoka 0-0, manake hapa kulikuwa hakuna mshindi. Naam, baada ya hapo tunafuata mwaka Septemba 28 mwaka 2003 ambapo Simba na Yanga walitoka 2-2, wafungaji akiwa Emmanuel Gabriel Mwakyusa huyo dakika ya 27 na 36. Yanga alifungwa Kudra Omar dakika 42 na Henry Morris dakika ya 55. Naam, tunafuata mechi ya pili mwaka huu ilikuwa Novemba 2, 2003 ambapo Simba na Yanga walitoshana nguvu ya 0-0. Maana hakukuwa na magoli. Agosti 7, 2004 Simba na Yanga, mwenyeji akiwa Simba, Simba alishinda goli 2-1. Wafungaji wa Simba alikuwa Shaban Kisiga, kijana enzi hizo, akaja na Ulimboka Mwakingwe dakika ya 76. Yanga alifunga Pichu Kongo dakika ya 48. Septemba 18, 2004 Simba na Yanga, Simba walishinda goli 1-0, mfungaji alikuwa Asumani Machupa. Naam, tunakumbuka enzi hizo kulikuwa na Asumani Machupa na Asumani Machepe dakika ya 82. Aprili 17, 2005 Simba na Yanga, Simba walishinda magoli 2-1. Wafungaji wakawa nani hapa? Simba alifunga Nurdin Msiga dakika 48, ambapo Asumani Machupa alikuwa kwenye piki kipindi hicho alifunga dakika 64. Yanga alifunga Aaron Nyanda dakika ya 39. Mechi hii ilichezwa uwanja wa Jamhuri Morogoro. Agosti 21, 2005 Simba na Yanga, Simba alishinda magoli mawili ambapo mfungaji alikuwa Nico Nyagawa dakika 22 na 56. Mechi hii ilichezwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha. Machi 26, 2006 Simba na Yanga, matokeo yalikuwa ni 0-0, yani manake nunge kwa nunge. Yalikuwa ni nunge kwa nunge. Oktoba 29, 2006 napo matokeo yalienda hivyo hivyo, Simba na Yanga ni 0-0. Julai 1, 2007 Simba na Yanga dakika ilikuwa magoli yalikuwa ni 1-1 dakika 120, wafungaji wakiwa Moses Odhiambo penalty dakika ya pili, Yanga Saidi Maulidi SMG huyo. Simba ilishinda kwa mikwaju ya penalty baada ya sare hiyo. Mechi ilichezwa uwanja wa Simba na Yanga, magoli ilikuwa ni 1-0, mfungaji alikuwa ni Ulimboka Mwakingwe. Mechi hii ilichezwa uwanja wa Jamhuri Morogoro. Aprili 27, 2008 Simba na Yanga walitoka 0-0. Naam, Oktoba 26 Simba na Yanga walicheza ambapo Yanga ilishinda goli 1-0, mfungaji akiwa Ben Mwalala Mkenya huyo. Naam, baada na saizi ni kocha wa timu moja huko Kenya. Aprili 19, 2009 Simba na Yanga walitoka 2-2.
Ambapo Simba mfungaji alikuwa Ramadhan Chombo Redondo kama mnamkumbuka, na Haruna Moshad Boban, huyu mzee alienda hadi Denmark afu akarudi. Wachezaji wa Simba na Yanga wana hatari, ni balaa. Yanga alikuwa ni Beni Mwalala, Beni Mwalala dakika 48. Jerry Tegete mtoto wa Mwanza huyu alifunga goli dakika ya 90. Mechi hii ilichezwa uwanja mpya wa Dar es Salaam. Matokeo yanahusu mechi za ligi bara iliyokuwa ligi. Naam, Muungano pekee. Muungano pekee ambapo Oktoba 31 mwaka 2000.